Ni wakati wa kulima siasa. Huu ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka wa kuchagua viongozi wetu watakaotangulia mbele. Kiongozi si ndio anayetangulia mbele? Sio dada. Kiongozi anatangulia mbele. Kiongozi wetu anatangulia mbele. Yeye akishatangulia mbele, sisi tunafuata nyuma, tunamtazama kiongozi wetu. Kiongozi wetu ndiye mbeba maono yetu. Tunamtaka kiongozi atakayebeba maono yetu, abebe maono yetu ya elimu, abebe maono yetu ya kilimo, abebe maono yetu ya ujasiriamali, abebe maono yetu ya uvuvi, abebe maono yetu ya viwanda, abebe maono yetu so and so and so and so, abebe maono yetu. Huyo analima. Akishalima sasa, tukisha kulima sasa tunakaa kivulini kuvuna. Hapo tutakapovuna tutakuwa tunafanya tathmini ya utekelezaji wa mipango iliyopangwa. Sasa inatekelezwa. Sasa tunafanya tathmini ya utekelezaji wa mipango iliyopangwa. Tukishafanya tathmini ya utekelezaji wa mipango iliyopangwa, sasa ni rahisi tu, tutakuwa tunaangalia hiki kimefikia mpaka wapi, hiki kimetekelezwa mpaka wapi, na wananchi wamenufaika kwa kiwango gani. Ndio kusema Mungu akasema, Adam, lima, tunza bustani Eden. Kwa kipindi cha miaka mitano, kwa kipindi cha miaka mitano, kwa kipindi cha miaka mitano, waliokuweko wanapimwa kwa uchaguzi wa mwaka huu, wanapimwa kwa uchaguzi wa mwaka huu. Walisema nini? Walisema tutailimaje bustani ya Eden? Watasema tutailimaje Kikoro? Walipozungumza kilimo walizungumza nini? Walipozungumza elimu walizungumza nini? Tunawapima kwenye uchaguzi huu, na ndipo tutapata sababu tuwachague au tuwaache. Wawagu mundu bila sababu, wawagu mundu bila sababu, wawagu. Hata Kinunda ba alipwaga sababu kwa nini tunamchagua. Hata huyu Mario msimchague kama kutoa sababu kwa nini tumchague. Nisemeni sisemi? Hata mtu anapooa anakuwa na sababu kwa nini amemtaka binti huyu, kwa nini anamwacha binti huyu na sasa anaoa binti huyu, anachumbia binti huyu, anakuwa na sababu. Hata mimi nilipooa nilisema sitaoa mwanamke mlemavu. Nilisema kwa sababu gani? Nyumba ikiungua moto nani atamuokoa mwenzake? Nikasema nitaoa mwanamke mwenye nguvu, akiwa na nguvu zake, nyumba itakapoungua moto yeje ndio tulanene lama na moto ule nenga kubwa. Kazi mwenye mzigo huyo napenda, ana mzigo, ana akili, napenda. Akili yake itaniokoa siku nyumba itakapoungua moto, atanibeba mgongoni, nitaokoka, nitapona, kwa sababu mimi ni mlemavu.
Lakini nataka niwaambie siri moja, kuna hela zipo, hela zipo pale halmashauri kwa ajili ya kuendeleza vikundi vya kina mama, na hivyo vikundi wao wameandikia. Kuna baadhi ya vikundi vimeandikiwa, wenzenu wanaenda wanachukua hela pale wanaweka, wa nyinyi akina mama wazee na hata mia hamna. Choka mbaya, maisha yamekuwa magumu. Vikundi hivyo vipo, kuna 4% ya hela ya kina mama inatolewa kila mwaka na serikali kwa ajili ya kuwaboresha vikundi vya kina mama. Lakini leo hii akina mama nyinyi mnasema hamjapata nini? Hela. Sasa wakija hapa waulizeni hela zetu zile ziko wapi? Maana leo nasikia wanapita na madaftari hapa kuja kuwaelekeza eti kuna hela sijui ziko halmashauri. Ndani ya miaka 5 walikuwa wapi?
Sijui na yeye atafika. Hawa CCM ni wale wale, sina atakaye kuja, wote kampuni moja, watakuja kuwadanganya hapa, mtawachagua hapa, watakapopotea jumla hawaonekani hapa. Sixtus alikuja hapa akaunda vikundi vya kina mama, hata mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo. Alipofika alifika kwa mbwembwe, unda vikundi, watu tukaunda vikundi mjini kule, tukaunda vile vikundi. Alivyopata ubunge hapa hakuna kikundi hata kimoja alichokipa hela. Amechukua mahela ametia hapa, ameweka wa Dar es Salaam. Na huyu anayefika atafanya hivi hivi. Saa hizi wanaanza kuandikisha kina mama majina, ndio gia yao CCM hiyo. Hawa ni wale wale, baba mmoja, kizazi kile kile cha nyoka. Hakuna atakayekuja kuwaletea mabadiliko hapa kina mama. Kwa hiyo mama zangu mimi nasema na nyinyi, baba zangu mimi nasema na nyinyi, wazee wangu mko hapa. Sisi wote tunafahamu Mbinga. Ukisema Mbinga, Mbinga ni kahawa. Unapoiongelea Mbinga, wazee wangu, Mbinga ni kahawa. Leo zao la kahawa liko hapa. Leo zao la kahawa limekufa. Wametudanganya hapa na bosi wao wanamjua wao. Mimi sitaji majina ya watu hapa. Wanasema tukauze kahawa yetu ushirika. Leo ushirika sisi imetupeleka pabaya. Kahawa yetu kilo shilingi 200. Kahawa mbichi saizi tunauza shilingi ngapi? Shilingi 200. Wewe ulishawahi kuona bei ya kahawa inafika kilo shilingi 200? Kahawa mbichi, kahawa. Ushirika umetupeleka, umetutia umasikini.
Mapungufu ya madawati pale shuleni mpaka namaliza, madawati yalitosheleza, yalitosheleza, ya kutosheleza. Na pale tulikuwa tunapeleka madawati, wenye viti wa vitongoji walikuwa wanapeleka nini? Madawati, sio mbao. Alafu lingine tulikuwa na mradi wa ng'ombe. Nilikuwa nasimamia mradi wa ng'ombe hapa hadi naondoka, niliacha mradi ulio hai wa ng'ombe. Kweli sio kweli? Tulikuwa na mradi wa nyuki Mipuga kule ambao ulikuwa na zaidi ya milioni 9, mradi wa nyuki. Ni kweli sio kweli? Upo hai au umekufa? Haya, kama umekufa ndio mimi Yesu ninakwenda kufufua. Nakwenda kufufua. Tulikuwa na mradi wa samaki ambazo kuna kikundi kilikuwa kinaongoza na Kurodwi. Ni kweli sio kweli? Samaki Ni kwa sababu tu nani hapa tumechelewa kidogo, ningemwambia tungepata hata samaki mmoja tu, alafu na mwenyekiti hapa tungetafuna hapa. Nitakuletea mheshimiwa, na mwenyekiti lazima tukuletee samaki, kwa sababu tuwezi kufanya kazi bure bure. Tulikuwa na mradi wa maji Kilanga, kubaki tu hivi kwenda kuyaleta yale maji. Mliposema mmeoa mke mwingine, basi mimi nikaondoka tu, ikawa hakuna kilichoendelea. Mradi ambao ulikuwa unaongozwa na Six Street. Sawa eh? Hiyo ni miradi ambayo iliyokuwepo, ni baadhi tu ya miradi iliyokuwepo. Katika miradi hii nimewahi kugawa 100 hapo kuondoka naye, alafu leo mnaniambia Kinunda eti mnachagua Kinunda hana kitu. Sawa eh? Hana kitu. Kati ya yule aliyechukua mbao za shule ya msingi Uzena pale hadi leo hajarudisha, na Kinunda hajachukua pale mbao. Nani hana kitu? Nani hana kitu? Kuna maana kwamba hatosheki. Sawa? Kwa hilo hapa kuna maana kwamba yeye mwenzetu amekosa sera. Kwa sababu maana ya kiongozi ni kuyatekeleza yale ambayo mnayokubaliana na wananchi. Sawa?